Kikosi kimerejea na tayari safarini kuelekea Singida kuna mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Kutoka kwenye mchezo wa jana mpaka hii leo na kuanza safari hapa kuelekea kwenye mchezo unaofuata.
Ya, kwa kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo na Tanzania Prisons salama na kupata point tatu muhimu, kwa sababu ilikuwa point tatu muhimu sana kwetu, kwa timu na kwa mashabiki. Na tumejiandaa vizuri kwenda kumaliza mchezo wa Singida. Tunaamini hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa mchezo mgumu sana, sababu wapinzani wetu pia nao ni wazuri, kwa hiyo tunawaheshimu. Ila sisi kama wachezaji wa Simba tupo tayari kupambana kuhakikisha washabiki wa Simba na wanachama wa Simba kwa wanapata furaha.
Kutoka jana pale tulitanguliwa na Tanzania Prison, wachezaji mlikuwa mnazungumza nini mkasawazisha bao na mkapata mabao mawili mbele? Lakini pia kutoka kwenye mchezo wa jana kuelekea kwenye huu mchezo, wachezaji mnazungumza nini kuhakikisha point tatu nyingine zinapatikana?
Ya, hamna mtu ambaye anayependa kupoteza. Hamna timu ambayo inapenda kupoteza. Hata hizi timu ambazo tunacheza nazo hazipendi kupoteza. Lakini ni hali ya mchezo, walipotangulia wao walituwahi kimbinu. Kwa hiyo na sisi kama wachezaji tulikaa chini na nasi walimu kutueleza kitu gani makosa tuliofanya na kitu gani ambacho cha kufanya cha kuongeza zaidi kwa kuweza kupata matokeo. Na kwa mechi ya Singida tumejiandaa vizuri kwa sababu wapinzani wetu ni kama nilivyokuambia ni sio wabaya. Wapinzani wetu ni wazuri, kwa hiyo sisi tupo tayari kupambana.
Mashabiki wa Simba wanatamani kufahamu pointi tatu zingine zinapatikana kusimama juu zaidi tukiwa na alama 18 kwa maana kushinda michezo yote mitano ya msimu huu ambao tumeanza nao, huu tunaenda kucheza nao watano.
Ya, inshallah hakuna kinachoshindikana, ni kujituma tu na kumwomba Mungu basi.
Tumalize, mashabiki wengine tayari wametoka Mbeya kwenda Singida, lakini kuna wengine pengine watatoka Dar es Salaam, wengine walikuwa karibu na mkoa wa Singida kwenda kutupa nguvu pale. Hebu zungumza nao.
Ya, kwa kuwaomba tu mashabiki wa Simba na wapenzi wa soka wote walikuwa karibu wa mkoa wa Singida na walikuwa karibu na maeneo yale ya mkoa wa Singida, tunaomba tu kwa wingi siku ya Jumapili wajitokeze kwa wingi waweze kutusapoti. Kuna mambo mazuri yanakuja.